Mzee mwenye kiwanda cha viatu alimtuma mtoto wake kwenda nchi fulani kuangalia uwezekano wa kufungua mlango wa soko la vile viatu vyao. Lakini siku chache baada ya kuondoka kijana wake, akamtuma kijana wa pili bila yule wa kwanza kujua, kwenda katika nchi ile ile kuangalia. Kijana wa kwanza aliporudi kwa baba yake, alimwambia, huko achana nako kabisa, wala tusiingie uwanja huo, tusiingize bidhaa zetu, kwa sababu nimekuta watu wote hakuna hata mmoja anavaa kiatu. Kwa hivyo biashara ya viatu haina maana kule. Baada ya siku kadhaa akarejea kijana wa pili. Taarifa za kijana wa pili alimwambia baba yake, tena mzee, tusichelewe, tuwahi, hakuna mtu ambaye amewahi kuuza viatu kule, jamaa wote wanatembea bila viatu. Nadhani tunaona tofauti baina ya wawili hawa katika kufikiria kwao. Yule wa kwanza anafikiria zile fikra na mawazo duni tulizozungumza, kwa hivyo hakuiona fursa yeye. Alichokiona ni kwamba madhali hawavai viatu, hakuna biashara ya viatu. Lakini huyu wa pili ambaye mawazo yake ni chanya, mawazo mazuri, yeye alipoona mabwana wale hawavai viatu aliona ni fursa ya kuwauzia viatu. Maisha yote yako hivyo. Yule mkeo ambaye wewe unaona tu yale mabaya yake, mizozo ndani ya nyumba haiwezi kukoma. Lakini ukishatizama kwamba anakufulia, anakutayarishia chakula, anakuhudumia hiki, na pia ukihamaki anakuambia baba nani, samahani, lakini pengine mkosa ni wewe. Ukifikiria yale mema yake, Mungu anasema katika Qur'an, wala tansaul fadla bainakum, hata ikifikia mkaachana, msisahau wema mliotendeana baina yenu. Hili ndiyo tatizo la wengi katika sisi, kuona kila jambo katika engo ambayo ni mbaya. Watoto walimshtakia baba yao, tena mmoja akilia. Vingi katika visa hivi tunasimulia ni vya kweli. Mmoja akilia akimwambia tukio lililotokea jana yake usiku, kwamba tumekaa jana na maanti zetu, yani shangazi zangu, wakawa wakizungumza maneno haya. Yapi? Wakikuzungumza wewe kaka yao vibaya. Kufikia mahala mwingine akisema si afe tu tugawane hizi mali, mwingine akisema bora aondoke tu huyu, hana maslahi na sisi. Mwingine anazungumza akisema na akiondoka tunagawana. Lile likawaliza watoto, mmoja akasimulia akiwa analia, lakini mzazi akacheka akamwambia, sema alhamdulillah, unaonaje kwamba wasingesimulia wakanyamaza, usingeyajua haya. Kwa hivyo ungeondoka bila precaution yoyote wewe mzazi. Kwa hivyo wakati ambapo wewe unaona kwamba ni jambo baya, ilitakiwa uone kwamba ni fursa nzuri ya Mwenyezi Mungu kuwatamkisha. Hii ina maana kwamba mzazi muhusika sasa ana nafasi ya kuchukua precaution yoyote ile juu ya tatizo hilo ambalo lingewasibu watoto wake. Kwa hivyo ukiendelea kuomboleza na kulia kwa sababu wamesema vile, badala ya kuona fursa ya wao kutoa vilivyokuwa katika mioyo yao, na unaweza kuamini Mungu kavitoa kwa maslahi yako, pale ni mahali pa kusema alhamdulillah na kuishi nao vizuri na kujiandaa ukiondoka watoto wako wasidhurike nao.
Hivi ndivyo ambavyo mtu mwenye positive mind anayatathmini mambo. Mmoja katika wazee wangu marehemu na mmoja katika rafiki zangu vile vile walikuwa na tabia ya kwamba anapomwazima mtu senti kisha bwana yule asirejeshe akatoweka, 50,000 kachukua, jamaa kaamua halipi. Anasema alhamdulillah, kaniuzia tabia yake kwa 50,000. Kwa maana ya kwamba ile 50,000 ilikuwa ni gharama ya kumjua yukoje. Badala ya kuona kwamba ni jambo baya zaidi, lichukulie kwamba ulitoa gharama ya kumjua mtu ili usianguke katika tatizo kubwa zaidi na yeye. Kwa hivyo siku zote wewe utakuwa unayachukulia mambo kwa taswira nzuri na wala hutoyatizama kwa mtazamo mbaya, bali unaziona fursa katika kila tatizo. Sasa mazungumzo yatakayoendelea ni kwa nini mtu anakuwa na mawazo mabaya, fikra mbaya kwa mtazamo wa Kiislamu. Kwanza.